Kuna jamaa aliniandikia inbox. Kaniandikia inbox, nadhani yeye labda anifahamu vizuri na vitu kama hivyo. Ni follower tu. Aliniambia, "Sosi wewe old school unaijua?" Sasa nikasema ni muda muafaka labda wa kuintroduce kitu fulani ambacho labda kuna baadhi hawafahamu. Okay. Jina Sosi B kwa wale ambao watu wa old school wanaolifuatilia sio geni sana. Kwanza mimi ni mmoja kati wale rappers wa mwanzo kabisa hapa Tanzania. Nazungumzia wakati ule sisi tunafanya hizo rap zetu tukiwa bado mashuleni na tukiwa na watu kama Mr. Two ambaye anaitwa Sugu, kuna Diplomats, Hard Blasters Kwanza Unit, GWM, LWP, Psychotech, Afro Rain, vikundi vingi sana. Yani hivyo ni vichache ambavyo vinakuja haraka haraka, lakini ninavyozidi kwenda nitakuwa nakumbusha. Kwa enzi hizo ndio tulikuwa sisi. Kama unakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna shida usafiri sana kwa wanafunzi. Wanafunzi akiwa anaenda kwenye daladala anakataliwa. Sasa sisi pale tukapata solution ya kuja na wimbo unaitwa Makonda kwa Makini. Jamani, hivi ni kwa nini Makonda kwa Makini? Kama unakumbuka. Enzi hizo tupo hapo. Kundi linaitwa Black Hounds, mimi nikiwa mmoja wapo. Humo ndani kuna JMB, my brother, na kuna another brother anaitwa Hashim Dogo. Hashim Dogo. Hao walikuwa ndio Black Hounds. Sawa. Lakini tukaenda mbele kidogo, mimi nikaja kutoa single yangu inaitwa KKZ, yani Kukuru Kakara Zako. Kama mtakumbuka. Kukuru kakara zako wewe zitakuponza, wacha we, wacha we, wacha we. Watch out the Sosi B, the round the country. Yes, terestero, terestero B. Nadhani wewe sasa nakujibu vizuri kwamba mimi nilikuwepo toka enzi hizo. Na project za mwisho kabisa ambao mbali na project zangu, lakini project ya mwisho kabisa naikumbuka ni wimbo wa Professor J, Professor Jizo, Piga Makofi Tafadhali. Nadhani ukimsikia wanamtaja Sosi B mule. Na kama ukisikiliza ule wimbo, verse ya mwisho kabisa ile ambayo inaanza kusema ukurasa 27, wote mnajua kama fani imelaa, nani amesema kama fani haijalaa, mbishi mlite kwangu ili ajue ni balaa, isiwe tu sanaa hata mambo mengine wa.